إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل محدثة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo itakuwa na anwani isemayo wasia 10 alizotuhusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyojua wengi huwa tunahusiwa nyusia mbalimbali, ima kutoka kwa mababu zetu, ima kutoka kwa mababa zetu au mama zetu, au mtu wako wowote wa karibu ama rafiki yako huwa anakupa usia fulani. Na nyusia hizo mara nyingi huwa tunaziheshimu sana na kuwa tayari na tunakuwa makini kuhakikisha tumetekeleza usia ule tuliohusiwa na watu hao. Kama hivyo ndivyo, si vibaya kufanya hivyo endapo usia huo utakuwa ni wa kheri. Lakini kama tunaheshimu na kufanyia kazi nyusia tunazohusiwa na hao, kuna kila haja, kuna ulazima kujipinda na kuwa tayari kushikamana na kutekeleza ule usia ambao ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni nyusia ambazo tukizifanyia kazi bila shaka tutakuwa miongoni mwa wale wenye kufaulu duniani na akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya suratu Al-An'am kuanzia aya ya 151 mpaka aya ya 153. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema uambie ewe Muhammad, ta'alu, njoni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, nikusomeeni yale aliyokuharamishieni Mola wenu. La kwanza alilowaambia, ikiwa huo ndiye usia wa kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuhusia katika nyusia 10 alizozihusia ndani ya aya hizi na sura hii. Usia wa kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema na tuwe makini ili tushikamane na nyusia hizi, bila shaka tutakuwa ni wenye kufaulu. Allah anasema alla tushriku bihi shay'a, musimshirikishe yeye Allah na kitu chochote. Huo ndiye usia wa kwanza Allah anaotuhusia. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie, alla tushriku bihi shay'a, musimshirikishe yeye na kitu chochote. Kama tunavyojua kwamba shirki ni dhambi namba moja kwa ukubwa duniani. Nambari moja ya dhambi kubwa kuliko zote ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu ya ukubwa huo ndiyo maana inampelekea mtu shirki, pamoja na kwamba yeye ni Muislamu, anaswali, anafunga, lakini kama anamshirikisha Allah shirki kubwa, moja kwa moja mtu huyo atakuwa ametoka ndani ya Uislamu, na akifa katika hali hiyo atakuwa miongoni mwa wale watakaokaa milele katika moto. Mwenyezi Mungu tuepushe miongoni mwa hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida, asema innahu man yushrik billah, innahu, hakika yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man yushrik billah, atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha kwake yeye pepo. Wa ma'awahu nar, na mafikio yake itakuwa ni katika moto. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalimu siku hiyo hawatakuwa na wa kuwanusuru. Na ndani ya Suratu Zumara Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba ni kipenzi chake kikubwa, pamoja na kwamba ni mtu ambaye alikuwa Allah anampenda sana, na ni mtu ambaye alikuwa anajikurubisha sana kwa Allah, alihakikisha hafanyi lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilikataza, na akahakikisha anatekeleza kila lile ambalo alitakiwa na Allah alitekeleze. Lakini pamoja na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia katika Suratu Zumara akasema, walaqad uhiya ilayka walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, hakika umepewa wahai wewe na wale waliopita kabla yako. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Anamwambia kama utamshirikisha Allah, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ukimshirikisha Allah matendo yako yote yatabatulika, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikwambii mimi na wewe, Allah atakuwa anatuambia nini? Huo ni kuonesha ukubwa na ubaya wa dhambi hii ya shiriki. Na Suratul Luqman Mzee Luqmani alisema kumuhusia na kumuwaidhi mwanawe, asema Allah katika aya ya 13 ya sura Luqman, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhu, kumbuka pale aliposema Luqmani kumwambia mwanawe hali ya kuwa anamuwaidhi, anampa mawaidha, anampa nasaha. Na sisi vile vile hivyo ndivyo tunavyotakiwa tukae na watoto wetu, tukae na familia zetu, tuwape nasaha namna gani ya kumwogopa Allah, namna gani ya kutomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Luqmani, mzee Luqmani akamwambia mwanawe akasema, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Ni dhulma vipi? Mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi peke yake. Sasa ukaichukua haki hii ya kuabudiwa ukaipeleka katika kitu chingine, ima kwa shetani, ima kwa sanamu, ima kwa mzimu, ima kwa vyovyote utakachokiona wewe kwamba kina haki ya kuabudiwa ukakiabudu kinyume na Allah, itakuwa umechukua haki ya Allah umepeleka sehemu nyingine. Hapo moja kwa moja wewe unahesabiwa umemdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah hatokubali kudhulumiwa. Huo ni usia wa kwanza. Usia wa pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidaini ihsana, amehukumu Mola wako kwamba msimuabudu isipokuwa yeye tu, wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, ama wakifikia kwako uzee, ahaduhuma au kilahuma, mmoja katika hawa wazazi wawili au wote wawili, fala takul lahuma uffi, usisubutu hata kuwaguna, hata kutumia neno a, usithubutu kumjibu mzazi wako. Wala tanharhuma, na wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, unachotakiwa watakiwa useme nao, uwaambie maneno yaliyo mazuri, maneno ya upole. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na unatakiwa uwakunjulie bawa la huruma, bimaana ya kuwanyenyekea na kuwahurumia na kuwasaidia kila palipokuwa na tatizo. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme umwambie Allah kila siku kila wakati, e Mola wangu, wahurumie wazazi wangu wawili kama walivyonilea nilivyokuwa mdogo. Sote tunaona, wengi wetu ni wazazi, tunajua mtoto akiwa mdogo ni tabu gani anayoipata mzazi yule. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akaendelea kusema ndani ya Suratul Luqman, asema wawasaina al-insanu biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu pia tumemuhusia mwanadamu biwalidayhi ihsana, kuwafanyia wema wazazi wawili. Hamalathu ummuhu wahanan ala wahan, mama yake ameibeba mimba tabu juu ya tabu, matatizo juu ya matatizo, shida juu ya shida, wakati mama anabeba mimba ya mtoto huyo. Kila palipo na raha yeye ndiyo anachukia. Chakula kila kikiwa kizuri yeye ndiyo hakipendi, anataka kiwe mbali naye. Yote ni shida na matatizo anayoyapata kupitia mimba hile anayotaka kumzaa mtoto huyo. Usiku halali, mtoto analia, anaumwa, hajui anaumwa nini. Yeye mama atumie juhudi, atumie na hisia zake, ajue mtoto anaumwa nini, ampe dawa yoyote angalau aweze kupata usingizi mpaka asubuhi, ampeleke hospitali. Mama halali. Afadhali baba wakati mwingine anajipumbaza, analala, mimi bwana naenda kazini asubuhi, bwana niache, analala mama bwana anapata tabu na kuhangaika. Wafisaluhu fi amain. Lakini haitoshi, baada ya kumzaa pia anamnyonyesha kwa ndani ya miaka miwili.
Yote hiyo ni tabu na shida. Mama hawi na raha ya sherehe na furaha yoyote. Kila alipokwenda anafikiria mtoto wake, saizi mtoto wangu anataka kunyonya. Allah basi, kwa hivyo Allah anasema anishkurli waliwalidaika, basi nishukuru mimi Mola wako niliyekuumba, lakini pia washukuru na wazazi wako ambao wamepata tabu kwa ajili yako. Ilayya almasir, kwangu ndiko kuliko na marejeo. Na marejeo baada ya kurejewa kwa Allah, ndugu zangu, haina maana kwamba tutarejea kwa Allah tu ndiyo imetosha. Allah kila atakayerejea kwake na sote tutarejea, hakuna namna. Ataangaliwa kipi alichokichuma ili alipwe kutokana na kile alichokifanya. Cha msingi ili tufaulu hayo, tuzingatie, tuendelee kuyapa umuhimu usia hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Huo ni usia wa pili. Na usia wa tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taktulu auladakum min imlaq nahnu narzukukum wa iyyahum, wala msiwaue watoto zenu kwa kuhofia umaskini na ufakiri. Ndugu zangu, kabla ya kuja Uislamu katika zama za kijahilia, makafiri walikuwa wanaua watoto zao wa kike kila wanapozaliwa. Miongoni mwa sababu za kuwaulia ni kwamba kwanza ni aibu, ilikuwa kwao ni aibu kuonekana amezaa mtoto wa kike. Lakini pia mtoto wa kike anajiona yeye kwamba hatakuwa na faida yoyote zaidi ya kumletea tu umaskini kwake. Ikawa kila mtoto wa kike akizaliwa anauliwa kwa kuhofia umaskini na ufukara. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu narzukukum wa iyyahum, sisi msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufakiri, sisi tunakupeni riziki nyinyi pamoja na wao pia. Ndugu zangu, sasa hivi hatufanyi hivyo, lakini tuna namna fulani yanayofanana na hiyo. Wengi wetu leo watakwambia mimi watoto wawili watatu wananitosha, mimi watoto wawili wananitosha bwana, mimi sina uwezo wa kuwasomesha, sina uwezo wa kukulisha. Mimi nitakwambia wewe hujui unachokisema, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Mtoaji riziki ni Allah, sio wewe wala si ujanja wako. Na ukitaka ulijue hilo, angalie leo ni watu wangapi. Kuna watu wana watoto zaidi ya 10 na kwenda mbele, lakini ni matajiri ama wana uwezo wa kuwasomesha na kuwahudumia kila kitu. Lakini kuna watu ana mtoto mmoja, wengine hata mtoto hana, yuko peke yake, lakini chakula chake ni cha taabu. Kila mtu yuko anamjua mtu wa namna hiyo. Ni kwa nini wewe uko peke yako na si tajiri? Kwa nini uko peke yako huna uwezo? Kwa sababu Allah pale ndipo alipokadiria riziki yako. Kwa Allah riziki yako vyovyote utakavyokuwa atakupa, na kila anayemuumba na kumleta duniani Allah huwa tayari ameshampangia riziki yake. Nafsi zetu zilizo dhaifu tu ndio zinatupelekea huko kwamba ukizaa watoto wengi utakuwa fukara, utashindwa kuwalea, utawapa nini? Si ujanja wako ndugu yangu, usijidanganye. Wewe ni juhudi tu kwetu sisi, tunachotakiwa kwetu ni juhudi tu ya kutafuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtoaji. Wangapi wanatoka asubuhi mpaka jioni anarudi hana kitu, kwa sababu Allah hajampangia. Lakini hutakiwi ukae kitako na siku ya pili utoke. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile kiasi ambacho alikukadiria tokea siku ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Miongoni mwa mambo ambayo mtu anaandikiwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, huwa malaika baada ya yule mtoto kushaumbwa akawa amekamilika, hupelekwa malaika, yursalu alaihi almalak fayunfakhu fihi ruhu, hupelekwa kwake malaika ndani, akiwa ndani ya tumbo yake, tumbo la mama yake, ili apuulizie roho. Baada ya kushapuuliza roho, malaika yule huamrishwa bikatbi rizkihi, aandike riziki yake.
Kwamba kila mmoja kashaandikiwa riziki yake yumo ndani ya tumbo la mama yake. Huyu atakuwa fukara, huyu atakuwa maskini, atakuwa ni kipato cha kati, huyu atakuwa tajiri, huyu atakuwa hali gani? Tuachwe kudanganyika kwa fikra za kipotofu ambazo tunaingizwa katika nafsi zetu na akili zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetoa riziki. Angalia watu ambao wanaishi vijijini ni wengi, 90% nao tumeishi vijijini. Tunaona wazazi wetu wana nini, wana kazi gani, wana mshahara gani wanaopata kila mwezi, na aliye na kidogo na watoto wa 6, 7, 8, 10 na kwenda mbele, wote wanaishi. Wengine ndio sisi leo, sisi ndio tunajiona sisi ni wajanja wa kutafuta leo, kwamba sisi hatutaki kuzaa watoto wakawa wengi kwa sababu hatuna riziki ya kuwapa. Ndugu zangu, wewe siye unayetoa riziki isipokuwa inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Allah yeye ndiye anayetoa riziki, mwenye nguvu na aliye madhubuti. Allah yuko makini kwa kuhakikisha kila mmoja anapata riziki yake ile ambayo Allah amempangia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhal mau'udatu su'ilat, na wakati watoto wa kike watakapoulizwa bi ayi dhanbin kutilat, kwa dhambi gani waliuawa. Ni kutokana na hawa waliokuwa wakiwaua watoto wa kike kwa sababu tu ya kuhofia umaskini pamoja na ufukara. Hiyo ni usia wa tatu. Na usia wa nne, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taktulu nafs allati harrama Allahu illa bilhaqqi, na wala msiue nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha isipokuwa kwa haki. Dhambi ya nne ni usia wa nne unasema wala takrabul fawahish, samahani, wala takrabul fawahish ma dhahara minha wa ma batan, wala musiyakaribie madhambi na fawahish. Ndugu zangu, mara nyingi ikija fawahish inakusudiwa dhambi ya uchafu wa zinaa. Kwa Allah anasema wala takrabul fawahish, wala musikurubie uchafu wa zinaa, ma dhahara minha ma batan, ule ambao umedhihiri au ambao umefichika. Kwa namna yoyote usikurubie zinaa wala uchafu na dhambi ya aina yoyote. Fawahish inaingia madhambi yote, lakini hasa ni dhambi ya zinaa, ambayo leo hii zinaa kama tunavyoona, kama tunavyojua, kama tunavyoshuhudia, ni kana kwamba ni kitu ambacho Allah amekihalalisha na anakipenda. Namna zinaa leo inavyotekelezwa dhambi hii, kwanza ilikuwa siri, leo imekuwa ni dhahiri. Hakuna anayejificha anayefanya madhambi hayo. Tulikuwa tunashangaa leo zama hizo kwamba Oysterbay, Magomeni, wapi wanawake wanajiuza, lakini leo tunashuhudia mpaka mitaa hii ya kwetu tunaona habari hizo. Watu wanafanya zinaa kama anavyofanya jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usia yake anasema wala taqrabul fawahish ma dhahara minha ma batan. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadharu dhahira al-ithmi batinan wa dhahira, dhahiran wa batina, wadharu dhahira al-ithmi, jihadharini madhambi yaliyodhihiri, mjihadhari sana kudhihirisha madhambi. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ittaqullaha haythuma kunt, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasan tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Ala Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, anasema mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Haijalishi kwamba wewe hapa unaonekana, haijalishi hapa huonekani, haijalishi uko sehemu hakuna anayekujua Au haijalishi watu wanakujua, popote utakapojua, utakapokuwa, unatakiwa umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kana vile kwamba anakuona. Hiyo ni dhambi ya ni usia wa nne. Na usia wa tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na wala musiue nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha isipokuwa kwa haki maalum. Ziko haki ambazo napelekea mtu auliwe. Kwa mfano ya kisasi, mtu aliyeua naye anatakiwa auliwe kisheria. Mzinifu aliyozini, mzinifu ambaye ameshaoa au kuolewa, hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa huyu Allah amemvua mtu, anaweza kuuliwa kwa sababu ya kupitishwa kisasi. Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yahillu dama mri'in muslim, si halali damu ya mtu Muislamu, yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshuhudia, anayekiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, illa biihda thalath, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Wa kwanza, asayibu zani. Sayib ni yule ambaye ameshawahi kuoa au ameshawahi kuolewa, hata kama wakati huo ameacha mke, akigundulika na ikithibitika kweli amefanya uzinifu, huyu hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Na wa pili, wa nafsu bin nafsi, mtu aliyeua. Nafsu bin nafsi ni mtu aliyeua nafsi, na yeye pia hukumu yake ni kuuliwa. Watariki lidinihi almufariku liljamaa, na yule ambaye ameacha dini yake ya Kiislamu kutengana na jamaa ya Kiislamu akaingia katika ukafiri, huyo hukumu yake atapewa nasaha kwamba bwana, rudi katika dini yako ya kweli, rudi katika Uislamu wako. Akiona anakataa, hukumu inayofuata ni kuuliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia aya hiyo ya 151 kwa kusema dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, hivi ndivyo anavyokuhusieni Allah ili mupate kuyatia akilini. Allah anakupeni usia hizi ili muzitie katika akili, muzingatie, utajua kwamba zina faida nikizifanya au hazina faida. Usia wa sita, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu mala al-yatim illa billati hiya ahsan, na wala musikaribie, musikurubie mali za yatima isipokuwa kwa njia mzuri. Hatta yablugha ashudda, mpaka wafikie umri wa utu uzima, wafikie baligh, na yatima yule anaweza kusimamia mali ili wewe umkabidhi mali hiyo. Anayesimamia mali za yatima kama atatumia, anaweza akatumia endapo yeye hana uwezo, yeye ni maskini, mayatima wale wanataka kusoma au wanahitaji mahitaji ya muhimu, yeye hana uwezo wa kuwatekelezea, anaweza akatumia mali hii kwa ajili ya njia kama hiyo. Lakini anavyotakiwa kama uwezo anao, aitunze mali ile mpaka wenyewe watakapokuwa na uwezo wa kuendeleza ili awakabidhi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat An-Nisaa anasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara, bila shaka hawa wanakula katika matumbo yao moto. Wasayaslauna sa'ira, na watakuja kuingia katika moto wa sa'ir. Ukijiona wewe ni mjanja kwa sababu watoto hawa ni wadogo, hawajui maskini kwamba mali yetu au si yetu, wewe ukafanya ujanja wako unaofanya, ukala mali zile za mayatima kwa lengo la kuwadhulumu, hali ya kuwa mali yako unayo ukaacha ukala ya kwao, au mali yako unayo ukachanganya mali yao na yako ili zote zionekane kwamba ni za kwako, ukajiona wewe ni mjanja. Sawa, utakuwa mjanja katika dunia hii, lakini siku ukifumba jicho tu, kumbuka kwamba ujanja wako utakuwa umeishia hapo, na Allah anasema wasayaslauna saira.
Na mafikio yake itakuwa ni moto. Na usia wa saba, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa auful kaila wal mizana bil qisti, tekelezeni vipimo kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wasaha, hatuilazimishi sisi nafsi isipokuwa kwa vile inavyoweza. Allah anasema, wanawaambia wale wanaofanya biashara kwa njia ya vipimo, iwe ni vipimo vya kilo, iwe ni vipimo vya kupima kwa ujazo, twatakiwa tuwe makini, tuhakikishe tunafanya uadilifu, kwa sababu wengi leo wafanya biashara hasa wa masokoni wanaopima vitu kupitia vyombo vya ujazo kama makopo ama madebe ama ndoo, tunaona wanavyofanya. Ima ataweka vizuri juu, chini ataweka vibaya, katikati ataweka viliko vibaya. Akija mtu anammiminia, ima ataona kile chombo anachopimia ni kikubwa, lakini kumbe hapa kati kuna kizuizi ameweka. Wewe unaona imejaa, kumbe huku mwanzo haikuishia, huku chini haikuishia chini, imeanzia kati. Ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa naye, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wailun lilmutaffifin, amesema ole wao wenye kupunja katika vipimo, ole wao. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wale ambao wanapoipimia wao kwa watu wanataka watimiziwe. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na wanapo wapimia wao, yani wao wakiwapimia watu wengine kupitia ujazo au kilo, yukhsirun, huwa wao wanawapunja wenzake. Mara nyingi na maarufu wa hivyo katika upimaji wa kilo ni katika wauzaji wa nyama. Wauzaji wa nyama ni maarufu, lakini nikwambie ndugu yangu, kama unalisikia, hiyo si sifa mzuri, ni sifa mbaya ambayo utakwenda kupeleka pabaya, na hali ya kuwa huna faida yoyote unayopata katika dunia hii. Unaweka kitu kizito huku sehemu ya kuwekea mawe, wewe unaona kama imetimia, unaona, nakwambia angalia, unaona, kumbe tayari kuna ujanja ameshaufanya tayari, kama ni kilo moja robo imeshaondoka. Yeye ajiona kwamba amepata, lakini kumbuka kwamba umepatikana kwa sababu Allah anasema ole wako. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, Allah anasema hivyo, kwani hawadhani hao kwamba watafufuliwa? Liyaumin adhim, ile siku ambayo ni kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwa Mola wa viumbe wote. Ndiyo ile siku ambayo la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawaba, hakuna yeyote atakayezungumza siku hiyo. Ubabe wake wote utakaokuwa nao, ujanja wako wote utakaokuwa nao ni duniani tu, wakati roho unayo nafsi, Allah amekupa nguvu, ndio ukajiona mjanja kwa nguvu zako, ama kwa neema ya kipato alichokupa. Lakini kama unafanya kinyume na vile Allah alivyotaka, kumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakusubiri kwa adhabu ambayo ameiandaa kwa wale ambao hawatekelezi amri yake. Wa nane, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idha qultum fa'dilu, na mtakaposema basi fanyeni uadilifu, walau kana dha qurba, hata kama mnasema kwa kuwasemea jamaa zenu wa karibu. Uadilifu unatakiwa hata kama unamtolea ushahidi jamaa yako wa karibu katika jambo, basi zungumza vile vile jambo lilivyotengeka. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Maida anasema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti, enyi mlioamini kuweni wasimamizi madhubuti kwa ajili ya Allah, shuhadaa bilqisti, mnapotoa ushahidi wa haki. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na wala isikupelekeni kuchukiana na watu, ala alla ta'dilu, kutofanya uadilifu. Kwa Kwa sababu mtu humpendi, kwa sababu mtu umemchukia, si sababu ya kutomtendea uadilifu, si sababu ya kumdhulumu, si sababu ya kutomtendea haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kinachotakiwa nyinyi fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, ukaribufu ndio uadilifu unamkaribisha mtu katika ucha Mungu. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya yote yale mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia yako iliyonyooka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Ndugu Waislam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, naomba tuvumiliane pamoja na kwamba muda unaenda, tumalizie usia wetu wa mwisho ambao ni usia wa 10 aliyotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna hadha sirati mustaqima. Usia wa 10 Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni. Hizi taratibu na usia alizotupa Allah, asema hii ni njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na wala msifuate njia nyingine zikakutenganisheni mukaepukana na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihim la'allakum tattaqun, anasema Allah hivi ndivyo anavyokuhusieni ili mupate kuwa wacha Mungu. Na hadithi iliyosimuliwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, anasema khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatta biyadihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alichora mchoro kwa kutumia mkono wake. Thumma qala, kisha akasema hadha sabilullahi mustaqima, hii mchoro huu, hii ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Wa khata yaminihi wa shimalihi, na akachora michoro mingine, mchoro mmoja kuliani kwake, mwingine akauchora upande wake wa kushoto. Thumma qala, kisha akasema hadhihi subul, hizi njia hizi, laisa minha sabilun, hakuna haikuwa katika njia hizi, illa alaihi shaytanu yad'u ilaihi, isipokuwa kuna sheitani anamuita mtu katika njia hiyo. Huu mchoro aliyouchora wa mwanzo akasema ndiyo njia iliyonyooka tufuate, bimaana ya kwamba tutakapoacha kufuata njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, njia nyingine yoyote tutakayoifuata, bila shaka kuna shetani anatuita na tunamfuata shetani, wala si Mwenyezi Mungu wala si mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia yako iliyonyoka na utujalie tu miongoni mwa waja wako waliowema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa fil allahumma ala jami'i أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا والوالدين، اللهم اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم فادعوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.